Naam, hatimaye ndugu wa Frank Sanga ambaye hivi sasa ni marehemu wamekubali kupokea mwili wa ndugu yao na kuzika mara baada ya siku chache ya kutokuelewana baina ya pande mbili, kwa maana ya jeshi la polisi ambao walikuwa wanatuhumiwa moja kwa moja kuhusika na kifo cha Frank baina pamoja na ndugu. Lakini hivi sasa tayari jeshi la polisi wamekwisha kubaliana na ndugu na mwili wa Frank Sanga utazikwa hii leo katika kata ya Matumbulu nje kidogo ya mji wa Dodoma. Tupo hapa kwa ajili ya kukujulisha kila ambacho kinajiri katika msiba huu mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Ronald Sonyo na hivi sasa tunazungumza na ndugu wa marehemu jinsi ambavyo wameupokea uamuzi wa jeshi la polisi.
Mimi naitwa Allen Simon Sanga, mimi ni kaka ya marehemu. Kweli mwanzo tulikuwa tumegoma kuzika kwa sababu tulikuwa tunataka tujue hatima ya ndugu yetu. Unajua swala hili tulivyolipokea mwanzo lilituuma sana, na baada ya kuwa limetuuma sana tulitaka tujue hatima ya ndugu yetu inakwendaje. Lakini hata sasa hivi tumekubali kuzika baada ya kupita pasimoto kuangalia mwili wa marehemu, na ndio maana tumekubali kuzika. Lakini tunajua kwamba jeshi la polisi sisi kwamba sio kwamba tunalichukia au tunakasirika, hapana. Lakini tunajua kwamba jeshi la polisi litaungana na sisi tuhakikishe haki ya ndugu yetu inapatikana.
Naitwa Ana Jeremia Mambala. Sisi kama wafiwa tulipokea kwa masikitiko kwenye tukio la mtoto wetu, na ilifika kipindi tuligoma kuchukua mwili wa marehemu kwenda kuustiri, lakini tumeona isiwe sababu ya kumtesa marehemu. Tumeona ni bora tupokee mwili na kwenda kumstiri ndugu yetu, lakini bado tuna majonzi makubwa kwa kweli, kwa sababu ndugu yetu kiuhalisia ameuawa pasipo hatia. Lakini tuna imani na jeshi la polisi, wasimamizi wapo, watasimamia, kwa sababu nao pia jeshi la polisi wana hofu ya Mungu, watatusimamia, tutapata haki ya ndugu yetu.